Karibu wapenzi watazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo katika kipindi hiki tunawaletea kipindi maalum kutoka mkoani Singida. Kunani huku? Ungana nami mtangazaji wako Domina Rwemanyila nitakayekuletea yale yote yaliyojiri kutoka katika mkoa wa Singida. Mtazamaji, mkoa wa Singida ni moja kati ya mikoa iliyo katikati mwa nchi karibu na makao makuu ya nchi Dodoma. Mkoa huu umekuwa ukikua kwa kasi katika maendeleo na hivyo kulivutia Shirika la Nyumba la Taifa kushawishika kuleta mradi wa majengo ya biashara ujulikanao kama Singidani. Jengo hili limekamilika na sasa leo hii tunakwenda kumshuhudia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye anafanya uzinduzi rasmi wa jengo hili zuri la biashara la Singidani Complex. Tunaona msafara jinsi unavyoingia katika viwanja hivi vya Singidani Complex, shamra shamra za aina yake, kila mmoja akiwa na shauku kubwa ya kuona mchakato mzima wa uzinduzi wa jengo hili na hatimaye
Mambo makubwa Singida. Majaliwa oye! Vigelegele kina mama sijavisikia. Shukran. Anasalimiana na viongozi baada ya waziri wetu wa ardhi. Sasa mkuu wa mkoa anachukua nafasi yake kuwatambulisha viongozi wa mkoa taratibu kabisa, wanachukua nafasi zao. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasingida wanakusubiri kwa hamu sana.
hayo. Tumsikilize sasa kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa ndugu Felix Maagi ambaye hapa anatoa taarifa ya mradi toka kuanza mpaka kukamilika kwa mradi huu wa Singidani Complex.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi na biashara unaofungua hapa Singida hivi leo ulibuniwa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira bora ya kiofisi na biashara, kwa sababu kumekuwepo na mahitaji makubwa sana ya majengo bora ya biashara kwa mkoa huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shirika linaendelea na utekelezaji wa miradi ya aina hii maeneo mbalimbali nchini ili kukidhi mahitaji ya majengo ya ofisi na biashara. Pamoja na kuendelea na miradi ya nyumba za makazi, Shirika la Nyumba tunatekeleza pia miradi ya aina hii ikiwa na nia ya kujenga uwezo wetu wa kifedha. 50% ya jengo hili la Singidani Complex limekwisha pangishwa na mpaka sasa tayari taasisi na makampuni mbalimbali wamekwisha kuthibitisha na kusaini mikataba ya upangaji, na hivi karibuni watahamia na kuendeleza shughuli zao kwa kutokea hapa. Taasisi hizo ni pamoja na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, Wakala wa Barabara Vijijini TARURA, kampuni mbalimbali na wafanyabiashara wengine binafsi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu wa jengo la ofisi na biashara la Singidani ulianza rasmi Januari 26 mwaka 2015 na kukamilika Februari 17, 2018. Ukubwa wa jengo hili ni mita za mraba 4500. Mradi huu una sehemu za kupangisha zenye jumla ya mita za mraba 3800 zinazotarajiwa kulipatia shirika kodi ya pango ya kiasi cha shilingi milioni 420 kwa mwaka, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sasa hivi itakuwa ni mara sita zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 66 ambayo ndio mapato yetu katika mkoa huu. Kwa hiyo uwekezaji wa namna hii ndio tunasema ni uwekezaji wenye tija, kwa sababu tunafanya shughuli jengo moja lakini linaweza likakuza kipato cha shirika kwa zaidi ya mara sita. Hadi kukamilika mradi huu, mradi umegharimu shilingi bilioni 3.4 ikiwa na VAT tayari. Mradi huu umebuniwa na kusanifiwa na wataalamu wa ndani wa Shirika la Nyumba na umejengwa na mkandarasi BH Ladwa Limited ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu mkandarasi ameungana na sisi, yupo hapa vile vile, ambaye ni mkandarasi wa Kitanzania. Sambamba na haya, utekelezaji wa mradi huu umezingatia uwepo wa huduma zote muhimu pamoja na miundombinu ya kujitosheleza. Mradi huu umetoa ajira kwa Watanzania zaidi ya 600 katika hatua zake mbalimbali za ujenzi na hivyo kuendelea kuinua hali ya kipato cha wananchi wa eneo hili.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa ndugu Felix Maagi anaendelea kutuelezea jinsi ambavyo Shirika la Nyumba la Taifa limeendelea kuimarika katika utendaji kazi wake.
Shirika la Nyumba la Taifa limeendelea kukua na kuimarika katika utendaji wake. Ifuatayo ni baadhi tu ya mafanikio ya shirika mpaka kwa sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, thamani ya mali zote za Shirika la Nyumba limeongezeka kutoka shilingi trilioni 1.7 mwaka 2011 mpaka kufikia trilioni 4.8 mwaka 2018. Hii ni thamani ya majengo pamoja na maendelezo mengine yote na viwanja tulivyo navyo. Mapato ya shirika yamekuwa kutoka wastani wa shilingi bilioni 40 tulikuwa tunapata mwaka 2011 na sasa hivi bilioni 154 mwaka huu. Shirika linalipa kodi mbalimbali za serikali kutokana na shughuli na biashara za uendelezaji tunazoziendesha. Kwa mwaka 2016-17, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shirika lililipa jumla ya kodi mbalimbali bilioni 29.1. Kodi hizi ni pamoja na corporation tax, VAT, land rent, property tax, skills and development levy, city service levy, etc., etc. Kwa hiyo Mheshimiwa, National Housing ni mlipaji mzuri sana wa kodi za serikali. Shirika linatoa gawio serikalini kila mwaka. Gawio hilo limekuwa kutoka shilingi milioni 250 tulikuwa tunalipa miaka 2011 mpaka kufikia bilioni 1.2 kwa mwaka mwaka huu. Na shirika linaendelea vizuri kulipa madeni ya mikopo iliyochukua kutoka katika taasisi mbalimbali kwa ajili ya miradi mikubwa ya ujenzi, ambapo deni hilo kwa sasa ni 8% tu ya thamani ya mali zote za shirika, ni 8% tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, management ya Shirika la Nyumba tutaendelea kuhimiza ushirikiano mwema na halmashauri za miji, manispaa na majiji ili kuweza kufanya maendeleo yenye tija kwa kujenga majengo ya makazi bora kwa wananchi. Kila mwaka tutaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo miradi ya shirika.
Mbunge wa Singida Mjini ni ndugu Musa Sima ambaye yeye pia ni naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Alikuwa ni mmoja kati ya wageni walioshuhudia uzinduzi wa jengo hili la Singidani, lakini hapa anatoa neno la shukrani kwa Shirika la Nyumba la Taifa kuwekeza mradi huu wa jengo la biashara la Singidani hapa Singida mjini.
Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Shirika la Nyumba, wametupa heshima kubwa sana kwa kweli, hongereni sana. Na nataka niwaahidi kwa niaba ya wenzangu, tutawapa ushirikiano wa dhati. Najua huu ni mwanzo tu wa kutupeleka kwenye jiji la Singida. Ama hakika tutafika na sisi tutawaunga mkono kwa dhati. Mmefanya jambo kubwa sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana. Asante sana.
Mkuu wa mkoa wa Singida Bi Rehema Nchimbi anaelezea jinsi walivyojipanga wao kama mkoa wa Singida katika kukuza uchumi mkoani humo, lakini pia akatoa ombi lake kwa Shirika la Nyumba la Taifa.
Jengo hili ni ufunguo kiashiria kuwa Singida hii ni njema sana na iko tayari kuwa rafiki mwenza na mwaminifu wa uwekezaji mkubwa, uwekezaji wa kati na uwekezaji wa msingi kuelekea Singida na Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Singida tumedhamiria vijana wa Singida kamwe hawatakutwa wakisumbua Dodoma, makao makuu ya nchi. Watakuwa bize Wakitumia na kunufaika na fursa nyingi njema zilizo ndani ya mkoa wa Singida. Azma hii na nyingine nyingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inanifanya niombe Shirika la Nyumba la Taifa watujengee majengo mengine matatu kama hili na hata kuliko hili. Na kwa hili nina ishauri manispaa ya Singida iwe tayari kutoa ardhi pasipo masharti cheleweshi. Aidha, Manyoni na Itigi ambazo ni lazima ziwe manispaa, kwa sababu haiwezekani Manyoni ni jirani ya jiji la Dodoma, jirani ya makao makuu ya nchi, alafu isiwe manispaa. Sasa Manyoni na Itigi na nyinyi mjiandae kutoa ardhi kwa ajili ya National Housing Corporation pasipo masharti cheleweshi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ndio Singida, sio ya njaa, sio kama, sio maskini, bali ni Singida njema sana. Singida maskini haiwezi kuwa na jengo zuri kubwa na Singida njema sana, jirani ya makao makuu ya nchi, jirani ya jiji la Dodoma, nyumbani kwa Singida United. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Singida tumejipanga kutekeleza vema kampeni ya furaha yangu, pima, jitambue, ishi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Neema Mgaya ni mbunge wa Njombe wa viti maalum, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, ambaye ameiwakilisha kamati hii. Naye alikuwa na haya kusema wakati wa uzinduzi wa jengo hili la Singidani Complex.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee napenda kuwapongeza tena leo Shirika la Nyumba la Taifa National Housing kwa kazi nzuri walioifanya hapa Singida ya kujenga nyumba ya biashara ya kitega uchumi hapa Singida, Singida Commercial Complex. Niwapongeze sana kwa kazi hiyo, lakini sisi kama kamati tunaendelea kuwapa moyo na kuwasimamia vizuri kuhakikisha kwamba nyumba hizi ziendelee kujengwa ndani ya mkoa huu wa Singida na kwenda mikoa mingine nje ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama kamati tunawaomba sana wananchi wa mkoa wa Singida kutumia fursa hii hadhimu ya kuweza kupanga na kuendelea kufanya biashara mbalimbali ndani ya jengo hili la Singida Commercial Complex ili kuweza kujikwamua kiuchumi, lakini vile vile kuchangia kukuza uchumi wa nchi yetu.
Mtazamaji, sina shaka utakuwa na shauku kubwa ya kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea katika uzinduzi huu wa jengo la biashara la Singidani Complex lililoko hapa mkoani Singida. Endelea kwa pamoja nasi tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu.
Ndiyo, ndani ya manispaa ya Singida jengo kubwa na la kisasa kabisa la Singidani Complex sasa limekamilika. Mradi wa Singidani Complex uliopo mtaa wa Boma na Arusha Road upo kilomita 1 tu kutoka ofisi za mkuu wa mkoa na mita chache sana karibu kabisa na hospitali ya mkoa wa Singida. Ikiwa na jumla ya ghorofa 5, Singidani Complex imepangiliwa vizuri ili kuwezesha wafanya biashara pamoja na wateja mbalimbali kuweza kufanya shughuli zao bila mwingiliano wowote. Singidani Complex ina sehemu maalumu kwa ajili ya mabenki, supermarket, maduka ya bidhaa mbalimbali na maeneo ya maofisi na huduma za kijamii. Shirika la Nyumba la Taifa linaendelea kupokea maombi mapya ya kupanga ndani ya Singidani Complex. Usichelewe, tayari 50% ya jengo imepangishwa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 444 333 au tembelea tovuti yetu www.nhc.co.tz.
Kipindi hewani ni maalum, kinakujia moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Singida, Ni katika jengo la biashara lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa lijulikanalo kama Singidani Complex, ambapo leo tutakwenda kushuhudia uzinduzi wa jengo hili utakaofanywa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Na sasa tunapata nafasi ya kumsikiliza Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi. Yeye anaelezea mikakati iliyonayo Shirika la Nyumba la Taifa ya ujenzi wa majengo ya biashara na nyumba za gharama nafuu hapa nchini.
National Housing tumejipanga kama shirika kufanya kazi mbili. Kwa sasa tunahimiza zaidi ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kwa ajili ya wananchi. Na hapa Singida tumefanya, ukiacha hili jengo tunazo nyumba za wananchi ambazo tumeshawahi kuzifanya. Lakini leo unazindua jengo la biashara ambalo litakuwa ni kitega uchumi cha Shirika la Nyumba la Taifa. Jengo hili limeshapangishwa kama alivyosema kaimu mkurugenzi mkuu. Watumiaji wataanza kuingia mara baada ya wewe kulizindua leo, na kama ulivyosomewa taarifa, kipato chake ni maradufu ukilinganisha na vitega uchumi vilivyopo Singida. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka kukuhakikishia kwamba Shirika la Nyumba la Taifa litaendeleza kwa kasi sana ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Na nimehimiza shirika lijipange vizuri, kwa sababu sasa kuna teknolojia nyingi zimegundulika duniani huko ambazo zinaweza zikatusaidia kupunguza gharama za nyumba za gharama nafuu. Na sasa tumejipanga kuanza kwa kasi zaidi pale kwenye jiji la Dodoma, ambapo wananchi wote sasa tumeamua kwamba ndio makao makuu ya serikali.
Kama tulivyoelezwa ama kama tutakavyokwenda kuelezwa, miradi ya majengo ya biashara itatekelezwa katika mikoa yenye uhitaji zaidi, anaeleza Mheshimiwa Lukuvi.
Tumeweka mkazo vile vile kwa nyumba za majengo ya kibiashara kama haya, kwa sababu Shirika la Nyumba limeagizwa lijiendeshe kibiashara. Kwa hiyo kila inapowezekana, tutakapoona kwamba kuna umuhimu wa kujenga majengo kama haya na kuna biashara, maana sio kujenga tu. Sisi hatutaki kujenga majengo kama sanamu au mapambo. Kwanza tuna asesi kama kuna biashara itakayoweza kulipa ujenzi wa jengo la biashara mahali fulani, kama tulivyofanya Singida. Tulifanya utafiti tukagundua kwamba tukijenga jengo kama hili tutapata faida na tutapata na wapangaji. Kwa hiyo tukigundua tena uko umuhimu na uwezo wa kufanya biashara, tutaendelea kujenga majengo kama haya ya biashara ili kuongeza mtaji wa shirika, lakini utuwezeshe vile vile kufidia gharama ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Tunapata faida huku, lakini tunazipeleka faida ile kujenga nyumba za gharama nafuu. Kwa hiyo haya mawili tutaendelea nayo, na tungependa kila mara tunapojenga sasa majengo haya ya biashara hatuyauzi. Tutaendelea kuruhusu wapangaji wakae, jengo libaki kama rasilimali ya nchi, rasilimali ya muda mrefu zaidi ya serikali. Kwa hiyo jengo hili kama unavyoliona limejengwa kwa gharama ndogo sana ukilinganisha na gharama tunazozijua, shilingi bilioni 3 na milioni 400 pamoja na VAT. Kwa kweli ni gharama ndogo kidogo. Kwa hiyo nampongeza sana contractor aliyejenga jengo hili. Nimeingia humo ndani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli amejitahidi sana. Kwa hiyo nawapongeza sana wabunifu wa National Housing na wasimamizi na kwa kusimamia vizuri ujenzi huu ambao kwa kweli kwa macho hata kwa gharama zinazotamkwa inaridhisha kwamba gharama zake zinafanana na jengo lenyewe na ubora wake. Kwa hiyo nawashukuru sana contractors, lakini naishukuru sana management ya National Housing kwa kusimamia vizuri jengo hili. Mheshimiwa, shirika National Housing ni shirika lako, shirika la serikali. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu, linajiendesha vizuri, halina matatizo yoyote, tunatekeleza maelekezo yote ya serikali. Na sisi ndio shirika mama, shirika mfano la uendelezaji miliki katika nchi hii. Sisi tumewapa status hawa ni master developer, yani hawa ndio waendelezaji miliki wa mfano wa nchi hii.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na sasa umefika wakati wa kumsikiliza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Nitumie pia fursa hii Kumshukuru sana Waziri Mheshimiwa Lukuvi, Waziri wa Ardhi, kwamba ameendelea kuiongoza vizuri wizara hii ya ardhi, na Watanzania wote ni mashahidi, mmekuwa mkiona anavyohangaika usiku na mchana akisimamia kuondoa kero za ardhi nchini, lakini kulifanya shirika hili kuwa linaanza sasa kujenga majengo mbalimbali ikiwemo na nyumba za gharama nafuu ambazo sasa wananchi wanaanza kumudu kuzipata na kuzitumia. Najua unafanya kazi na naibu waziri wako, makatibu wakuu kwenye wizara, lakini uongozi wa shirika National Housing ambayo management iko hapa, mmeendelea kufanya kazi vizuri kwa kuunda timu ambayo inazungumza lugha moja na mnatenda kila ambacho mmekubaliana. Na matokeo tunayoyaona hapa ni sehemu ya matokeo ambayo sisi tunapata matumaini makubwa sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza mkuu wa mkoa kwa maandalizi yake mazuri ya kuja kuzindua jengo hili, kama ambavyo mmeona maandalizi ya kwaya, lakini na kwaya ya wazee pia, wanafunzi wa zamani imekuja imeimba, na wananchi wengi wamejitokeza kuja kushuhudia kitendo hiki. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, endelea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa hakusita kuonyesha furaha yake kwa Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuthamini mchango wa wajenzi kutoka hapa nchini ambao amebuni Mtanzania na kujengwa na Watanzania kwa jengo hili la Singidani Complex.
Nimefurahi pia kusikia jengo hili limesanifiwa na ujenzi wake pia umesimamiwa na Watanzania wenyewe. Wakandarasi washauri mkiwa ni nyinyi wenyewe, lakini pia hata mjenzi ni Mtanzania. Huko zamani hatukutarajia majengo mazuri kama haya kujengwa na Watanzania, na tulishakuwa na ulemavu. Ili uwe na jengo kama hili basi lazima lijengwe na Mchina. Sasa leo tunazungumza kwamba hata waliochora ramani, walioendelea kushauri na wajenzi, limejengwa na Watanzania wenyewe. Lakini zuri zaidi, ujenzi huu ulioko hapa, kama ambavyo inasisitizwa wakati wote, lazima itoe ajira. Na kwa taarifa za mkurugenzi mkuu, kaimu mkurugenzi amesema kumekuwa na ajira za watu zaidi ya 600 kutoka hatua ya mwanzo mpaka hapo ilipokamilika. Jambo hili ni la kupongezwa, na tunataka shirika sasa liwe na miradi hii mingi ili wananchi waweze kupata ajira kwa wingi zaidi. Hongera sana shirika letu. Na hilo linamaanisha hali nzuri ya kifedha ya shirika, na pia inatia msukumo wa taasisi hii kufanya miradi mingine ya aina hii maeneo mengine nchini. Na mradi huu wa uwekezaji ni mradi wa uwekezaji wa tija kubwa, lakini mradi huu wa uwekezaji unapamba mji na kuwafanya Wanasingida sasa wanakuwa na mahali ambako wanakwenda kupata mahitaji yao mbalimbali kwenye maeneo haya. Jambo hili ni jema, na sisi tunatamani tuone pia mikoa yote inakuwa na majengo yenu kama haya ambayo yanakusanya wafanyabiashara na kufanya biashara eneo moja. Kwa hiyo ule msisitizo wa kuwa one stop center hapa sasa ni mahali pazuri, kwa sababu mashirika mengi yatakuja hapa, mabenki yote yatakuja hapa, lakini kutakuwa na supermarket. Kwa hiyo anayekuja kufanya manunuzi hapa hatakiwi tena kusafiri kwenda mbali kuchukua fedha. Anaingia mlango namba 1 anachukua fedha, anaingia mlango namba 3 anafanya manunuzi, anaondoka anakwenda nyumbani. Kwa hiyo ubunifu huu wa shirika ni ubunifu muhimu sana. Endeleeni kuona makuzi ya miji yetu na kuona namna mzuri wa kuwajengea majengo kama haya, hata kama ni majengo ya ghorofa moja kwenye maeneo ambayo unajua ununuzi wake sio mpana sana, lakini ili mradi tunakuwa na maeneo ambayo sisi wananchi wanaweza kukutana na kufanya shughuli zao kwa pamoja. Ni wazo zuri na endeleeni kuangalia na mikoa mingine. Siku ya leo kama ambavyo tumeisema vizuri, ni sekta muhimu sana kwenye msisitizo wa ujenzi wa sekta ya nyumba. Na sisi kwenye serikali Tumelipa nguvu na mamlaka yote ya ujenzi wa majumba muhimu shirika letu hili, Shirika la Nyumba. Shirika hili limejikita pia katika kuchangia ajira, na ndio kwa sababu tumelipa nguvu. Tunaposema tunatoa ajira kuanzia ujenzi wake, lakini pia hata kama wale wapangaji wetu nao wengi wanapanua wigo wa ajira. Unapokuwa na supermarket kunakuwa na ajira za watu wasiopungua 10 na kuendelea. Kwa hiyo shirika hili linaendelea kuunga mkono jitihada ya serikali kwa vitendo la kupunguza umaskini kwa kutoa ajira kwa wananchi wake. Na hii pia inachangia sana mapato ya serikali pale ambako inalipa kodi. Tumesikia jengo hili la bilioni 3.4 pamoja na kodi. Kwa hiyo na hili shirika nalo linaonyesha njia mzuri ya ulipaji kodi, ikiwa ni mfano wa mashirika mengine. Na ujenzi wa majengo kama haya ni mwendelezo wa utekelezaji ule ambao nimeusema hapa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo wakati wote inasisitiza Watanzania ambao ndio walipigia kura kupitia kampeni zetu ambazo zilifanywa mwaka 2015, tunataka Watanzania hawa wapate nyumba zilizo bora. Na mkuu wa mkoa, nimefarijika sana kwa kauli yako ya kuziagiza halmashauri zako za mkoa huu wa Singida, kuanzia hapa manispaa na zile halmashauri za wilaya, kutenga maeneo ambayo itakuwa inahitajika na taasisi za serikali ikiwemo na hii shirika la nyumba, ili iweze kuwa na uwezo wa kujenga nyumba zaidi bila masharti ambayo mkuu wa mkoa ameyaeleza. Masharti ya nini? Cheleweshi. Bila masharti cheleweshi. Kwa hiyo shirika sasa tuna uhakika utaanza kupata ardhi kwenye maeneo yote ya mikoa bila kuwa na masharti yanayochelewesha hatua hiyo kuifikia. Kwa hiyo shirika sasa lijipange, kila mkoa liende, litapata ardhi. Nilipokuwa mkoani Katavi nilikuta jengo zuri kubwa kama hili, na naamini sasa linakamilika na litafunguliwa. Kwa hiyo hizo ndio ufunguaji wa fursa.
Katika uzinduzi huu, serikali ikatoa ahadi ya kutatua changamoto zinazolikabili Shirika la Nyumba la Taifa katika utendaji kazi wake. Zaidi Waziri Mkuu anaeleza.
Na waahidi ushirikiano wangu mimi kama mtendaji mkuu wa serikali, lakini na serikali kwa ujumla katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto za shirika ambalo kwa kweli limeendelea kujipambanua kuwa lina uwezo mkubwa wa kutekeleza maelekezo yanayotolewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sekta ya nyumba ni sekta mtambuka kwa kuwa sekta hii inachochea sana ukuaji wa uchumi. Nimeeleza unaongeza ajira, lakini inakuza pia uwekezaji. Katika kusukuma mbele ajenda ya serikali ya awamu ya 5 inayohimiza uchumi wa viwanda, sekta ya nyumba imekuwa ni sekta muhimu na inatoa mchango sana katika kuchochea ukuaji wa viwanda ambao pia shirika linaweza likatekeleza pia na hiyo. Viwanda vya vifaa vya ujenzi kama saruji, mabati, nondo, marumaru ni viwanda ambavyo pia vinafanya kazi kwa pamoja na shirika letu pale ambako linajenga nyumba na kuhitaji vifaa vyote. Kwa hiyo ukuaji huu ni kufungua fursa pia hata kwa wafanyabiashara wa maeneo haya. Leo mfanyabiashara aliyoko mkoani Singida atakuwa na nafasi ya kufanya biashara na shirika letu kwa kuleta vifaa vya ujenzi kama ambavyo nimeeleza. Kwa hiyo muhimu sasa shirika linapoanzisha biashara za ujenzi au kazi za ujenzi kwenye maeneo hayo, ni vyema sasa mkatumia bidhaa zinazouzwa kwenye maeneo hayo zitumike katika kuimarisha shughuli zenu za ujenzi kwenye maeneo hayo ili kukuza uwekezaji unaofanywa na wafanyabiashara walio kwenye maeneo hayo. Na wengine watakuja kupanga huko huko, wataweka vifaa huko ndani, na kwa hiyo na nyie mtakapojenga eneo la pili, basi vifaa mtakuja kuchukua kwenye eneo lenu. Kwa jambo hili ni muhimu na sisi tunahitaji kuona uendelevu wa kazi hizi.
Hapa tunamsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwahimiza wakazi wa mkoa wa Singida na maeneo ya jirani kuchangamkia fursa ya uwekezaji katika jengo hili kubwa na zuri la biashara lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa lijulikanalo kama Singidani Complex.
Nataka niungane na Mheshimiwa Waziri Mbali ya wapangaji ambao tayari wameshapanga huku ndani, na Mheshimiwa Waziri amesema upangishaji wetu sasa ni wa bei nafuu, na ili eneo hili liweze kutumika vizuri, naomba niwahamasishe wafanyabiashara wa Singida na wafanyabiashara wote nchini kwamba leo Singida tuna jengo zuri la kufanyia biashara. Siri ya biashara ni kukaa eneo zuri linalovutia wateja. Hapa ni mahali ambako panavutia wateja. Kwa hiyo wafanyabiashara sasa mfanye maamuzi. Upangishaji tumeshaanza, lakini mnaanza kuhamia kesho. Nenda kwa meneja wa mkoa wa shirika la nyumba, njoo upate eneo hapa ndani ili uweke biashara zako. Eneo hili linaweza kukusanya wanunuzi zaidi ya 100 ya kupaki na magari yao. Hapa mlipokaa ni njia ya kuingia magari na kupaki. Mengine anaangalia barabarani, mengine anaangalia huku, na mengine anapaki kule anaangalia barabarani. Kwa hiyo njoo na gari lako, paki hapa, pako salama, ulinzi na fence ipo, nenda huko ndani, kila kitu kinapatikana huko. Benki ziko ndani, supermarket ziko ndani, ukitaka huduma kwenye ofisi ziko huko ndani, na meneja wa shirika naye atakaa humu ndani. Kwa hiyo hakuna shida. Kwa hiyo hamasa hii kwa Wanasingida ni muhimu zaidi ili kushawishi shirika liweze kujenga majengo mengine ya kibiashara. Tusipolijaza hili, shirika litasita kuleta nyumba nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua ukitoka hapo utakuwa na forum ya kuzungumza na wafanyabiashara na kutangaza pia na viwango vyetu vya upangishaji ili jengo hili tungependa liweze kujaa. Kwa hiyo naamini kabisa Wanasingida tumelipokea hili jengo kwa furaha, na mimi nitakapokuwa nafuzindua hapa naamini wote tutakuja hapa ili mshuhudie hilo tendo, alafu tuwapishe sasa watu waanze kuingia mara moja.
Na sasa ukafika wakati uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na wananchi wa mkoa huu wa Singida na maeneo ya jirani. Mheshimiwa Waziri Mkuu kalifungua rasmi jengo la Singidani na kukata utepe na kisha kuingia ndani ya jengo hili na kwa kuanza kusalimiana na baadhi ya wafanyakazi wa Shirika la Nyumba la Taifa waliohudhuria katika uzinduzi huu kama ambavyo tunajionea. Pia akapata maelezo ya huduma zitakazotolewa katika jengo hili la Singidani Complex kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa ubunifu Margaret Ezekiel. Hapa tunajionea namna Waziri Mkuu alivyopata nafasi ya kutembelea sehemu mbalimbali, baadhi ya wapangaji watakaotoa huduma zao katika jengo hili ikiwemo ofisi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, lakini pia kuzungumza na mwanamama huyu ambaye ni mmoja kati ya wawekezaji katika jengo hili la Singidani. Na mtazamaji mpendwa, na kufikia hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kilikuwa ni maalum kutoka mkoani Singida katika jengo hili la Singidani Complex. Shukrani kwako kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi cha leo. Kwa niaba ya wale wote tulioshiriki kukuletea kipindi hiki, tukikuaga kutoka hapa Singidani Complex, ninayekuaga kwa niaba yao, jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Maisha ni Nyumba.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo: